Okay, up to the next one. Na hii hapa hivi inahusu chuki. Chuki nichukie, lakini haki yangu mimi hapa niachie. Basi S2kizzy pamoja na Harmonize basi ya kwao basi yameweza kuisha, kwani baada ya kufanya disconnect basi ukaribu wao umeanza kwenda kwa kasi sana, kwani hata watu wao binafsi walikuwepo hapo kipindi cha nyuma, hamna mtu aliyekuwa amemfollow mwenzake. Itambulike kwamba S2kizzy ni moja kati ya producer anayefanya poa sana katika generation hii ya sasa, na Harmonize ni moja kati ya wale A-list ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa Bongo Flava kwa sasa, ambaye kwa hivi sasa amefanya show zake katika mataifa tofauti tofauti, especially Canada na pamoja na Marekani, na hivi sasa basi anategemewa basi kuja na ngoma nyingine mpya ambayo humo ndani amemshirikisha Konshens, ambayo Konshens ni moja kati ya watu wenye followers wengi au wasikilizaji wengi katika mtandao wa Spotify. Basi S2kizzy kupitia changamoto hizo za hapo nyuma, kwani alikuwa karibu na Diamond Platnumz, basi imemfanya yeye mwenyewe binafsi ashindwe kuwa na ukaribu na Harmonize kwa nafasi moja au nyingine. Na hapa basi nikwambie tu kwamba S2kizzy kwa hivi sasa amemfollow Harmonize kwa 100%. Nimejaribu kufuatilia katika akaunti zao basi na kuweza kugundua kwamba S2kizzy amemfollow Harmonize. Lakini pia basi nikusogeze kwa mwingine ambaye wanamtambua kwa jina la Lizer. Ayo Laizer ni moja kati ya producer aliyekuwepo anafanya kazi na anafanya kazi bado katika lebo ya WCB. Itambulike kwamba Ayo Laizer yupo karibu na ana ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba yani mambo yote yanayotokea katika lebo ya WCB basi yeye mwenyewe binafsi anayajua, na mambo yote basi yanayotendeka kupitia production especially katika music yeye ndo anayejua. Lakini pia ni moja kati ya producer ambaye anafanya mixing vizuri sana kwa hapa Bongo kwa hivi sasa. Basi naye pia kwa hivi sasa basi ameweza kumfollow Harmonize, kwani Harmonize ameamua kucool na wao wenyewe basi wameja kugundua kwamba hii ni biashara tunafanya endapo tutaacha baadhi ya wasanii kuwafuatilia au kuacha basi kuwa karibu nao, basi mwisho wa siku hata wale ambao tunawang'ang'ania yawezekana basi riziki yetu tusipate vyema, kwani Ayo Laizer ni moja kati ya producer ambaye anafanya kazi na wasanii wengi sana, hususan katika swala zima la mixing. Basi tuseme tu kwamba kwa hivi sasa mambo yote yamekuwa sawa na kila mtu ameshika njia yake kwa maana moja au nyingine. Upendo upo wa kutosha bana. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Harmonize News, bye bye for now.